Mambo vipi? Leo nakwenda kukuonyesha jinsi ya kutengeneza juisi ya parachichi na ndizi kwa urahisi zaidi pasipo kutumia muda mkubwa. Juisi hii ni rahisi sana kutengeneza, pia ni tamu sana. Ni rahisi, kila mtu anaweza kufanya akiwa popote nyumbani. Kikubwa tu uwe na viamba upishi au recipes zake hizo unazokutajia hapo. Ya utapata juisi kama hiyo inavyoonekana hapo kwenye video yako. Juisi hii ni tamu sana, inafaa kwa matumizi ya nyumbani, kwa biashara. Ya utaanza kwa kuandaa matunda yako taratibu na yamenya. Baada ya kuyamenya, unakatakata vipande vidogo vidogo ili kurahisisha viweze kusagika kwa urahisi kwenye blender. Yes. Naomba usubscribe kama umevutiwa na video yangu, naomba uoneshe upendo kwa kusubscribe. Kisha kama una swali au chochote unaweza kuniandikia kwenye section ya comment hapo chini. Pia kuna link ya namba yangu ya WhatsApp nitaweka hapo chini, unaweza kunitumia. Ukibonyeza hiyo link itakuleta moja kwa moja kwenye ukurasa wangu wa WhatsApp. Utaniuliza chochote, tutaweza kuwa marafiki. Utasave namba yako, nitasave namba yako, utasave namba yangu. Ya, naweza tutakuwa tunaona status, utaona status zangu. Kuna baadhi ya bidhaa huwa na posti kama mikoba, huwa nauza mikoba na vitu mbalimbali vya fashion huwa naagiza China moja kwa moja, vikifika dukani nauza, nasambaza sehemu tofauti tofauti kwa bei ya jumla, kwa bei nafuu zaidi. So kama uko interested unaweza kunitumia SMS WhatsApp kupitia link ambayo nitakuwekea hapo kwenye description box. Kwenye kama chini ya comment hapo utakuta kuna link yangu ya WhatsApp, nitumia text ya tunaweza kuwa marafiki na issue kaa hizo, hakuna shida. Ya, tuendelee. Cha msingi na cha kuzingatia ni kusubscribe, kwa sababu huwa natoa mafundisho na video mbalimbali za kuelimisha, kufurahisha na kadhalika. Ya. Nimeshakatakata na mimina hapo kwenye kibeseni hicho, tayari kwa kuanza kublend. Naandaa blender yangu taratibu. Blender yangu ni ina ujazo wa lita 1.5. Kwa hiyo nita blend kwanza kwa awamu mpaka nitakapomaliza matunda yangu ndio yakatakata. Baada ya kupata kimiminika changu ndo nimetumia tangawizi, recipe zangu ni tangawizi, sukari hiyo nyeupe na iliki na ladha ya vanilla pamoja na maziwa. Ya, ni hivyo vitu tu, vitu vinne: iliki, tangawizi, ladha ya vanilla, maziwa na sukari. Vitu vitano, sorry, ni vitano. Nitaanza kublend kwa awamu pasipo kuweka kiungo chochote mpaka nitakapomaliza kublend. Nita blend, nikishamaliza kublend matunda yangu yote ndio nitaanza kuweka viungo kwa kukadiria ujazo wa kimiminika nilichokipata. Siwezi kuweka hapo moja kwa moja kwenye blender, mwisho siku ukija kuviunganisha kwa pamoja unaweza kukuta vimezidi, vimekuwa sukari imezidi au tangawizi ya na issue hizo. Kwa hiyo inabidi napiga hesabu ya jumla jumla. Na kusisitizia kuna link ya WhatsApp ya namba yangu ya WhatsApp nitaweka hapo chini kwenye description box. Ukiwa interested utanitumia text WhatsApp kuniuliza chochote, mafundisho chochote unaweza kuniuliza, nitakuelekeza. Pia tunaweza kuwa marafiki ya tukashauriana kwa naona status na kadhalika, pia biashara na kadhalika. Kuna biashara nafanyaga, naagizaga vitu nauza kama nilivyosema awali. Unaweza kuposti kitu status ukakipenda, tunawasiliana Hiyo kwa matumizi yako au kwa matumizi ya biashara sawa tu, kwa sababu huwa nauza kwa bei ya jumla afu bei nafuu, mikoba, scarves, durags na kadhalika, fashion accessories mbalimbali nitakazoagiza tu nauza. Hapo nachanganya kimiminika changu. Baada ya kumaliza ndo nachukua sasa maziwa, nachukua maziwa nilikuwa nimeyapoza kwenye freezer, naanza kumimina huku na koroga, na mimina huku na koroga ili isiwe nyepesi sana. Unatakiwa na mimina huku na koroga ili kujua kupata uzito wako unaostahili. Kuna mwingine anapenda iwe nzito sana, kuna mwingine anapenda iwe uzito wa kawaida, kuna mwingine anapenda juisi iwe nyepesi nyepesi. Ya, mimi nilikuwa nataka iwe nzito lakini sio nzito sana. Kwa hapo nachanganya na maziwa. Na koroga mpaka nitakapoona uzito huu nimeridhika nao. Baada hapo nimeshaweka tangawizi na viungo vyangu vyote nilivyokutajia hapo awali. Naanza kwa kuchuja. Blender yangu inaweza kuchuja pia, ila mwanzoni niliona ngoja nijaribu kuchuja kwa chujio, nikaona kama nachelewa, nikabidi nichuje kwa blender. Ila kama blender yako haiwezi kuchuja, unachuja kama ninavyofanya hivyo kwenye chujio, ili kuondoa vile viuchafu uchafu na vipunje punje, maana tangawizi na iliki inakuwa ina vipunje punje, unabidi uvichuje ili upate juisi laini na tamu zaidi. Hapo nilikuwa nachuja na chujio, nikaona nachelewa, nikaamua kuchujia blender, maana blender yangu ni 4 in 1, ni ina blend katika njia nne tofauti. Usisahau kusubscribe, bonyeza subscribe button ili uweze kuwa mwanafamilia wa channel yangu, uweze kunisupport, pia uweze kupata notification pindi ninapoposti video mpya. Hapo ndo nikaamua kuchuja kwa kutumia blender. Hapo nachuja, nimechuja kama hivyo, unaona inavyokuwa sasa hivi imekuwa nyeupe afu na laini, imekuwa safi tofauti na awali. Nimechuja hivyo. Baada hapo naanza kuipaki kwenye madumu kama unavyoona, naipaki kwenye madumu ili iwe rahisi kuiweka kwenye freezer na kuhifadhi. Kuna link nimeweka ya WhatsApp kwenye chini, kwenye sanduku la maelezo chini ya video hii nimeweka. Kama una chochote unataka kuniuliza private, usisite kuniuliza, nitakuelekeza. Ni rahisi sana kutengeneza juisi, unatakiwa tuwe na vifaa na hizo recipes basi. Kila mtu anaweza kufanya, hata kama hukuwahi kufanya, ukiangalia tu hii video mara moja unafanya. Sio kazi ngumu. Juisi hii ni tamu sana, juisi hii ni tamu tamu sana. Yaani ukinywa mara moja tu unakuwa addicted na hii juisi, unakuwa unatamani kuinywa kila siku. Hapo nilikuwa najaza kwenye dumu langu, iliyobakia naweka kwenye viglasi. Kwenye viglasi hivyo vi disposal.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia kuna namba nimeweka kwenye link, kuna namba zangu za WhatsApp nimeweka link hapo under description box. Ukibonyeza hiyo link itakuleta moja kwa moja WhatsApp, utaniuliza chochote, tutachat, tuta view status each other, nitaangalia status zako, utaangalia status zangu. Ya juisi ni nzuri sana kama unavyoziona hapo, tamu sana, inanukia vizuri kwa sababu ya nimewekea ladha ya vanilla. Hapa nazipoza kwenye freezer. Baada ya muda naanza kuuza, maana hapa nimetengeneza kwa ajili ya kuuzia wateja wangu wanaokujaga hapa dukani, huwa nawauzia. Ya na hizo za kwenye glasi naziweka humo. Karibu, usisite kufuatilia video zetu kila zinapotoka. Ya